Tulia. Ushaijiuliza fish kama electric eel hutoa wapi stima? Ama ulidhani zinafanya kazi KPLC? Zii, acha nikuchanue. In the year 1800, explorer anaitwa Alexander von Humboldt aliona swarm ya electric eels zikijidefend against a horse. Vile wasee walisikia hiyo story, walidhani ni story za jaba. Fish zinatumianga stima ziko very common, electric eel ikiwa mmoja wao. Hizi fish hutumia electric signals ndio kucommunicate, kunavigate na sometimes kushika prey. Nearly 350 species of fish ziko na structures za kutoa ama kudetect stima. Zinakuwaga divided into two groups. Ya kwanza ni weakly electric fish. Hizi zinakuwaga na special structures kwa tail zao na huproduce up to 1 volt of electricity. Hiyo ni almost the same na double A battery moja. Hii stima ni kiasi sana na hutumika kunavigate ama kutuma signals to other electric fish. Type ya pili ni strongly electric fish. Hizi fish hukuwa na special cells huitwa electrocytes. Electrocytes huachilia sodium na potassium ions ndio kumaintain a positive charge. Ile time zinadai kuachilia stima, hizo ions ziko na positive charge huanza kuingia kwa electrocytes. Hii hufanya electrocytes ziko na positive charge ndani na negative charge nje. Hizo cells zikishikana zinakuwa kama batteries kibao zimeconnect pamoja. Fish iko the most powerful ni electric eel. Inatumianga its strongest electric charge kuhunt. Inaachilianga up to 600 volts of electricity. Hiyo ni almost 400 AA batteries. Fish za stima zingine powerful ni the electric catfish yenye inaweza achilia up to 350 volts na the electric ray yenye inaweza toa up to 220 volts. Scientists wamebaki wakijiuliza mbona hizi fish hazijipigangi shock, but bado hawajajua. We hebu niambie kwa comments, unadhani hazijipigi shock mbona?